Haji, kwa sababu umekaa kwenye mpira kwa muda mrefu, kuna ndugu zetu wapo wanaendelea kupoteza pesa kwenye hizo imani pia, kuku, mbuzi, mifugo mingi sana inapotea. Ni kiwango gani cha pesa ambacho unakikumbuka kimewahi kutolewa bila hata kutaja upande kwa ajili ya kubahasha ya mchawi?
100 milioni.
Milioni 100.
100
100.
Kuna timu imewahi kutoa?
Ndio, 100.
Ni Simba, Yanga?
Si umesema bila kutaja.
Wewe umesema nisitaje kitaji. Sasa umeniambia nisitaje. Acha tu.
Nimeona 100 nyingi ya.
100 imetoka 100 na ilikuja katika hesabu kabisa budget milioni 100, wanaandika dua.
Kwa ajili ya mganga, budget
Hawaandiki uganga. Angalia walivyokuwa watu smart. Inaandikwa dua, wanasingizia dua. Dua, budget milioni 100. Milioni 100 unamsajili mchezaji wa maana tu. Oh, kwenyewe wakati unamsajili labda milioni 80, milioni 100 uganga.
na ikalipa.
Na hiyo ikliki wapi? Mechi na Ahli. Unajua Ahli inaonekana kama vile kimpira tuwawezi.
ile ya Ahli na mnyama.
Sio Ahli na mnyama, nasema Ahli versus timu ya Tanzania. Si na mnyama, si na Shekhe, wale wameinvest kwenye serious, kwa maana wako wana wachezaji bora, wana viwanja.
Sawa. Sawa.
Nyie mnaleta mganga.
Sisi tunawekeza milioni 100 kwenye unazungumzia milioni 3 2. Hizi timu ndogo ndogo hizi. Budget za sasa hivi za Simba na Yanga haziko katika, yani siku CAG akenda akafanya ukaguzi.
Za dua hizo.
Zipo na hakika, labda waache miaka hii miwili simo, lakini zipo hela. Uzuri wake sasa hazitoki katika hela rasmi, lakini huko siku za nyuma kabisa, si unajua Simba na Yanga zinapewaga migao ile, labda mechi imeisha gate collection labda milioni 240, 300, 160, labda Simba milioni zao 30, 20 au Yanga 40, 50.
Ndio.
Katika matumizi yanayokuja pale, sababu nyingi zinakuwa ni madeni. Utakuta kuna hesabu pale milioni 4,500,000 dua. Inaikuwa kwenye bracket.
Dua.
Dua. Dua gani? Dua na
Dua si tunaifanya hivi jamani wote inahitaji milioni 4.
hawata, yani hamna dua ya hivi. Na kuna wachezaji, Mheshimiwa Makonda ananisikia. Wako wachezaji mpaka leo bila hirizi haingii uwanjani.
Hawaamini. Haingii, hawaamini.
Really?
Bila ndio.
Wapo wengi.
Kwa hiyo tuna wachezaji wenye hirizi kwenye ligi yetu.
Yaani siku wakipekuliwa kwenye soksi zao, wengine wanaweka kwenye soksi, wengine kwenye pachupachu ya bukta, kiunoni, si ndio?
Kiunoni.
Power bank.
Yaani ni mabenki wanacheza na mapower bank wako viwanjani.
Se.
Zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida, mchezaji mmoja cha hirizi 7. Yuko mchezaji mmoja sitaki kumtaja jina, alikuwa bila, yani kuna mechi inaenda kuchezwa kama hajapewa hirizi haamini. Kwa hiyo wale viongozi wakati ule walikuwa watana muongopea, wanachukua hata mchele hivi nini na wamdanganya, yani ni imani za ujinga ujinga.
Wanadanganya. Mimi kuna mchezaji mmoja rafiki yangu alikuwa nasikia akiingia uwanjani, mwenzake sasa ndo anauliza, bwana tayari ishafanyika mipango kwa nani, kwa mzee?
Kwa babu wanaitwa babu.
Kwa babu, kwa babu tayari bwana. Kwa babu tayari au vipi? Sasa kuna mchezaji wangu mmoja rafiki yangu, amecheza national team sasa asha retire. Amenionyesha miguu yake. Ananiambia Domi waga sifichi. Chale. Hizi chale hizi.
Wanachanjwa hizo.
Ananiambia Domi, unaona hii? Mpira wetu bwana. Mwenyewe anajifanya kama anajikinga.
Ushirikina ni imani.
Mwenyewe anavyoamini kwamba
Ushirikina ni imani tu, ushirikina ni imani. Yaani mimi siamini kwamba Kongo, ngoja nikwambie, Kongo mwaka 74, hii fundisho
Na ile issue Haji.
World Cup
1974 World Cup ya German. Kongo wameondoka na ndege moja wachezaji na viongozi, ndege moja waganga. Wakala goli 9 na Yugoslavia.
Yugoslavia.
Yaani mpira, yes, World Cup, kwenye World Cup wameenda na waganga.
Na waganga wao ndege nzima.
Sababu alichofanya Mobutu Sese Seko, akaitisha magavana wake wote. Akamwambia kila jimbo waniletee wale waganga wachawi konki, wale matekero, wale wenyewe hasa, wakakusanywa.
Top zile.
Kenda nao German, kala 9 na Yugoslavia.